Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, natumaini Mungu anaendelea kutulinda. Tuendelee kusadiki kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuweka imani yetu kwa Mungu. Tukiweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, Mungu atatenda na ataendelea kufanya mambo makubwa katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Yohane sura ni ya 10. Tutasoma kuanzia mstari wa 7 hadi 16. Basi akasema tena, kweli nawaambieni, mimi ni mlango wa kondoo. Wale wengine wote waliokuja kabla yangu ni wezi na wanyang'anyi, nao kondoo hawakuwasikiliza. Mimi ni mlango, anayeingia kwa kupitia kwangu ataokolewa. Ataingia na kutoka na kupata malisho. Mwizi huja kwa shabaha ya kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nimekuja mpate kuwa na uhai, uhai kamili. Mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Mtu wa kuajiriwa ambaye si mchungaji na wala kondoo si mali yake, anapoona mbwa mwitu anakuja, huwaacha kondoo na kukimbia. Kisha mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yeye hajali kitu juu ya kondoo kwa sababu yeye ni mtu wa mshahara tu. Mimi ni mchungaji mwema, na wajua walio wangu, nao walio wangu wananijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba. Mimi nayatoa maisha yangu kwa ajili yao. Tena ninao kondoo wengine ambao hawamo zizini humu, inanibidi kuwaleta hao pia, nao wataisikia sauti yangu, na kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunatafakari juu ya Kristu mchungaji mwema ndiye mchungaji wangu. Kristu mchungaji mwema ndiye mchungaji wangu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba kuna mahusiano mazuri kati yako na Kristu. Ndio maana yeye ambaye ni mchungaji mwema ndio yeye anayechunga maisha yako. Kuna wachungaji wengi, kuna watu wengi ambao wanajidai ama wanajitokeza kuchunga kondoo, lakini sio wachungaji wema. Naweza nikasema ni wachungaji wa kulipwa. Wachungaji wa kulipwa hawategemewi. Wachungaji wa kulipwa hawategemewi. Kwa sababu gani? Hawasikii uchungu wa kondoo. Hawajali litakalopata kondoo. Wao bora watengeneze faida, bora wajali maslahi yao. Ndio maana hatari ikitokea wanaacha kondoo. Hatari ikitokea hawasongi karibu na kondoo. Wanajiokoa, wanatoka, wanaacha kondoo wakapambane wenyewe na huyo mbwa mwitu ama na ile hatari ambayo imewakujia. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa hivyo siku ya leo Kristo anajitambulisha kwa mambo mawili. Anasema mimi ni mlango wa kondoo. Tumsifu Yesu Kristo. Mnajua mlango. Mlango hutusaidia kuingia au kutoka. Kwa hivyo kule ambako tumefungiwa, mlango wa kutuondoa hapo ni Kristo. Na kule ambako nitakana tuingie, mlango wa kutuingiza hapa mahali ni Kristo. Kwa hivyo natamka maneno ya deliverance, natamka maneno ya kufunguliwa, milango ambayo imefungwa ikafunguliwe na huyu mlango mkuu ambaye ni nani? Ni Kristo. Unapata maisha yetu yamefungwa, watoto wetu wamefungwa, sisi wenyewe tumefungwa, tumefungua nje, hatuwezi tukaingia. Na ila hali hapo ndani ndio kuna baraka zetu. Hapo ndio kuna uponyaji wetu. Hapo ndio kuna ushindi wetu. Unapata hizo milango zimefanya nini? Zimefungwa. Kwa hivyo milango za baraka, milango za uponyaji, milango za ushindi ambazo zimefungwa, huyu mlango mkuu ambaye ni Kristo anaenda kutufungulia. Milango ya kazi, milango ya uponyaji, milango ya amani, milango ya ushindi, milango ya kuinuliwa ni Kristo. Ni kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu ili huyu Mungu ambaye ni mlango akatutendee makuu. Kwa hivyo mlango utujalie hiyo fursa ya kuweza kufika ndani. Pia mlango hufanya kazi ya usalama. Usiku huwa tunafunga mlango. Hatulali na mlango kwenye kitanda, mlango unabaki nje. Tumefunga mlango, kitu hatari haiwezi ingia kutudhuru katika nyumba. Kwa hivyo Kristo anaposema yeye ni mlango, ni kwamba yeye ni protection, yeye ni ulinzi juu ya maisha yetu. Yeye ni ulinzi juu ya maisha yetu. Ukitaka kuingia kwa nyumba, tuseme unataka kuingia kwa nyumba ya Father Aga, inapandisha utapita kwa mlango wangu. Sasa yeye vile ni mlango, tunapoingia ndani, tunapopita kwake, anatuingiza kwa Baba, tunafika mbinguni. Kwa hivyo kupitia kwa Kristo kama mlango, anatuunganisha na Mungu Baba. Anatufikisha kwenye ufalme wa mbinguni. Anatufikisha kwenye ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Anatufikisha kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo kupitia kwa Kristo tunafika kwa Mungu Baba. Tunafika mbinguni. Tupambane tukapite kwenye huu mlango ambaye ni Kristo.
Mlango unaotuunganisha na mbingu. Mlango unaotuunganisha na Mungu Baba. Mlango unaotuunganisha na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mlango unaotuunganisha na mbingu. Tuweke imani yetu kwa Mungu. Ni mlango ambao wa usalama. Ni mlango wa usalama. Sasa yeye amejitambulisha kama mlango wa kondoo. Sisi ni kondoo wa Kristo. Sisi ni wafuasi wake. Huo ndio mlango ambao nitakana tufanye nini? Tupite. Usipite kwa mlango mwingine, utakuingiza mahali pabaya. Utakuingiza mahali pabaya. Usiingie katika mlango mwingine ambaye sio Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo mwenyewe anasema wale wengine wote waliokuja kabla yangu ni wezi na wanyang'anyi, nao kondoo hawakuwasikiliza. Tumsifu Yesu Kristo. Kabla hujamjua Kristo, kuna watu wengi walikuja kwako. Waganga walikuja, wachawi walikuja, wapiga ramli walikuja. Kristo anasema ni wezi na wanyang'anyi. Ulikuwa unawalipa pesa, ulikuwa sijui unafanya nini, wanakuambia leta hii na unapeana. Wezi na wanyang'anyi, tusiwafuate, usirudi huko. Nashukuru neno la Mungu linasema kwamba kondoo hawakuwasikiliza. Sisi kama kondoo wafuasi wa Kristo tuna mtu mmoja wa kusikiliza ambaye ni Kristo. Usisikize sauti zingine. Usisikilize watu wengine. Usisikilize mambo mengine. Utachafuliwa, watakuharibu, watakupangia maovu, watakupotosha. Sikiliza sauti ya Kristo ambayo tunaipata katika neno la Mungu, tunaipata katika sakramenti za kanisa. Tunaipata katika kujitoa, tunapojitoa kufanya kazi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, neno la Mungu linasema hivi: anayeingia kwa kupitia kwangu ataokolewa. Anayeingia kwa kupitia kwangu, huyu nani anasema? Kristo. Kwa hivyo ukiingia kwa kupitia mahali pengine ambapo sio Kristo, hautaokolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Hautaokolewa. Kwa hivyo hakuna wokovu kwa mtu mwingine ambaye sio Kristo.
Ni kuingia kupitia kwa Kristo ndio kufanya nini? Uokolewe. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu kama huyo ataingia na kutoka na kupata malisho. Yaani uko free. Ujue ukiingia kwa shetani hautoki, lakini kwa Kristo unaingia, unakuwa free. You are not chained. Haufungwi na hizo minyororo za mashetani. Uko huru. Tumsifu Yesu Kristo. Uko huru. Unaingia, unatoka na unapata malisho. Unapata kile cha kuimarisha maisha yako. Unapata kile ambacho kitafanya maisha yako ikuwe mzuri. Na Kristo anatutahadharisha sisi wote wana Padre Pio. Anasema hivi, mwizi huja kwa shabaha ya kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nimekuja mpate kuwa na uhai, uhai kamili. Huyu mwizi ndio huu mlango mwingine, mlango wa shetani ambaye sio Kristo. Yeye huja. Ujue mlango umesimama hapo, sisi ndio tunatembea tukienda kupita kwenye mlango. Lakini asikie mwizi huja, yeye anakuja ili akushambulie, ili aweze kufanya kitu chochote kibaya. Yeye huja. Huja na malengo yake makuu ni kuiba. Ataiba nafsi yako, ataiba watoto wako, ataiba mali yako, ataiba nini, kila kitu. Ataiba uhai. Kuiba ni kuchukua bila ruhusa ya mwenye hiyo mali, au kuchukua bila ruhusa na mwenye mali pia hasikuone. Huo ni wizi. So huyu mwizi anapokuja anafanya hayo, unashangaa vitu zimeanza kutoweka katika mikono. Kumbe huyu mwizi amechukua. Kumbe huyu mwizi amechukua. Anaiba na kuua. Kuua ni kutoa uhai, ni kukatisha uhai. Ni mambo mengi yamekatishwa uhai katika maisha yetu. Ni kazi ya ibilisi, kazi ya mwizi. Ni kazi ya nani? Ya mwizi. Kuiba na kuua na kuharibu. Kazi yake ni kuharibu mambo yetu. Kazi yake ni kufanya mambo yetu yasiendelee vizuri. Kazi ya mwizi. Lakini mimi ambaye ni Kristo nimekuja mpate kuwa na uhai, uhai kamili. Ujue uhai kamili, Mungu anataka tufurahie maisha. Mungu hakutuumba tuteseke. Jamani wana Padre Pio, Mungu hakutuumba tuteseke. Ndio maana Kristo alikuja ili tupate uhai, uhai kamili. Tufurahie maisha, tuishi vizuri, tule chakula, tutembee, tuwe na amani, tuwe na afya mzuri. Yaani tufurahie tu maisha. Tufurahie maisha jinsi watu wengine wanavyofurahia nini? Maisha, uhai kamili. Kristu anataka tuwe na uhai, na sio tu uhai, uhai kamili. Tumsifu Yesu Kristu.
Kwa hivyo tukiwa nje ya Kristo tunaweza kuwa na uhai, lakini sio uhai kamili. Ile ya kuhangaisha hangaisha tu, kuishiishi tu, bora umeishi. Bora umeishi. Si sio tu bora umeishi, lazima iwe maisha bora. Kristo, nimewaambia Kristo ametaja vitu viwili. Yeye ni mlango, pia amesema yeye, mimi ni mchungaji mwema. Amesema yeye ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Kristo alitoa uhai kwa ajili yangu na wewe na sisi wote. Akakubali kufa msalabani. Kristo alikuwa na mamlaka ya hata kutoonekana. Hawa watu askari walipokuja kumshika, angejificha, angefanya chochote, ama angeita jeshi lake kutoka mbinguni, lakini alikubali kwenda kuteseka kwa ajili yetu. Alikubali kutoa uhai wake kwa ajili yangu na wewe. Mchungaji mwema. Yesu mtu wa kuajiri, mtu wa kuajiri atakuacha. Hatatoa uhai wake kwa ajili yako, anakuambia kaa na mshahara yako. Sasa huyu mchungaji mwema anasimama na sisi wakati umbwa mwitu anakuja, umbwa mwitu wa magonjwa, umbwa mwitu wa sijui wa laana, wa nini, yeye anasimama kutuokoa. Anasimama kutupigania vita zetu. Huyu mchungaji mwema hutupigania. Chochote ambacho inakuja kushambulia wewe, huyu mchungaji mwema huwa amesimama kututetea. Amina, anasimama kututetea. Wana Padre Pio, tusikate tamaa, musikate tamaa, tuko na mchungaji mwema. Aina yote ya mbwa mwitu inapokuja, huyu mchungaji mwema hupambana nayo. Huyu mchungaji mwema hufanya nini? Hupambana nayo. Kwa hivyo tuunganike na huyu mchungaji mwema, tuunganike na huyu mchungaji mwema. Tunapounganika na huyu mchungaji mwema, yeye mwenyewe atatuweka vizuri. Yeye mwenyewe atahakikisha tumepata afya mzuri. Yeye mwenyewe atahakikisha aina yote ya mbwa mwitu anayetaka kuja kutushambulia asitufikie. Amina, asitufikie, kwa sababu tumeunganika na mchungaji mwema. Tusiwe kondoo wa kusumbua, wa kutaka kutoka kwenye zizi. Tusumbue. Tukae karibu na mchungaji mwema. Jamani, nimewaambia wana Padre Pio, kuna wachungaji wengi watakupotosha, watakuuza, watatengeneza kwako faida, hawatasimama na wewe hatari inapotokea, watakuacha uangamie. Watakuacha usumbukane, watakuacha uteseke, watakuacha uwawe, hawatasimama na wewe. Lakini Kristo ambaye ni mchungaji mwema, Kristo haachi watoto wake. Jamani, wana Padre Pio, tusitoke kwenye hili zizi.
Tusitoke kwenye hili zizi la Kristo. Tusitoke kwenye hili zizi la mchungaji mwema. Tukiwa kwenye hili zizi la mchungaji mwema Kristo, mambo yetu itaenda vizuri. Kwa hivyo mimi na wewe hakuna kujichanganya. Mtazame Kristo. Kristo atakufikisha kwenye malishoni mazuri. Atakupeleka kwenye maji. Atahakikisha kwamba mbwa mwitu asikuje kukushambulia. Atahakikisha. Kristo anasema yeye anayatoa maisha yake kwa ajili yao, kwa ajili ya sisi kondoo. Ashatoa maisha pale msalaba, ashamwaga na damu. Na Kristo anapambana tuwe kundi moja, tuwe watoto wa mtu mmoja, watoto wa Mungu, familia moja yake Mwenyezi Mungu. Tena hilo ndio ombi langu sisi kama wana Padre Pio, tuwe kitu kimoja, tusaidiane, tusimame pamoja, tutembee pamoja. Tutembee pamoja. Tunapotembea pamoja, tunaposali pamoja, tunapomtazama Mungu pamoja, tunakuwa na malengo moja. Tunakuwa na malengo moja. Kwa hivyo siku ya leo, tafakari yetu, tafakari kwa Kristo kama na ile image ya mlango, ile image ya mchungaji mwema. Huyu ni mchungaji mzuri, hata kuweka viboko. Kuna wachungaji wengine wa ng'ombe unakuta wanachapa ng'ombe mpaka unamuuliza, wewe unataka kuua ng'ombe? Unashangaa. Kristo sio mchungaji wa aina kama hiyo. Yeye ni mchungaji mwema. Kwa hivyo wana Padre Pio, tujiunganishe na huyu mchungaji mwema ambaye anaenda kuyaokoa maisha yetu, anaenda kubadilisha maisha yetu, tunaenda kupata amani na nguvu za kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Chagua Kristo azidi kuwa mchungaji mwema kwako, na pia yeye ni mlango, ingia, unaenda mahali ambako ni salama. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu, naitisha na damu takatifu Yesu Kristo, naitisha na mema mengi kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu, naitisha na ushindi kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Naomba Mungu ukatembee na kila mwana Padre Pio siku ya leo. Mungu umetufundisha kwenye somo kwamba Kristo wewe ni mlango na wewe ni mchungaji. Kristo kama mlango, tunaomba tukaingie kwako na tuweze kufika mbinguni. Ile image ya mlango kule ambako mambo yetu imefungwa, Kristo kafungue. Milango ambayo ilikuwa imefungwa, Kristo kafungue. Kafungue na kafungue kabisa. Ushindi mkubwa wa Mwenyezi Mungu uendelee kuonekana. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kuonekana. Nakataa mabaya, nakataa nguvu za giza. Pia Kristo umetuambia wewe ni mchungaji mwema. Tunayakabidhi maisha yetu katika mikononi mwako. Familia zetu, watoto wetu, kazi za mikono yetu tumeiweka katika mikononi mwako. Katuongoze na katuongoze zaidi. Kule ambako tulikuwa tumechagua wachungaji ambao ni wa kulipwa, wa kukodishwa, wachungaji wa kiulimwengu, waganga, wachawi, tunaomba toba kwake Mwenyezi Mungu, tukiwaacha na sasa tukikuchagua we Kristo ukawe mchungaji wetu. Katuongoze, katutetee na katupiganie katika maisha. Damu takatifu Yesu Kristo endelee kufanya kazi. Kristo, wewe kama mlango na tena kama mchungaji, kaongoze maisha yetu. Tufungulie njia kwa mambo mengi ambayo tunapitia. Tutetee na kutupigania katika maisha.
Tunaendelea kuomba tukiitisha dawa kwa wagonjwa. Wana Padre Pio ambao wanaumwa, tunaombea uponyaji. Ambao wako na msiba, tunaombea comfort. Kristo mwenyewe to comfort them. Wale ambao wako na changamoto mbalimbali, naomba Kristo uweze kushughulika na maisha yao. Kawape ushindi na kawape baraka nyingi katika maisha yao. Kula ambako tulikuwa tumeacha njia za Mungu na kuchagua mambo mabaya, tunaomba toba na msamaha wake Mwenyezi Mungu juu yetu. Mungu, endelea kusimama na watoto wako. Mungu, endelea kututetea. Mungu, endelea kutupigania. Njia zifunguke, tuendelee kupata ushindi na tuendelee kupata mema mengi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Tuombee sisi kama wana Padre Pio ili Kristo abaki kuwa mlango kwetu, abaki kuwa mchungaji mwema kwetu. Tuunganike na Kristo, tuunganike na ushindi. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Malaika na watakatifu, mutuwakilishe mbele zake Mwenyezi Mungu ili tupate ushindi. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu awabariki, mpate amani. Ni Father Aga na wapenda, tuzidi kusali. Tumsifu Yesu Kristu.